Unapaswa kuwa nayo, lakini siku ya leo usijali, kwa maana aliyekuumba, aliyekuleta hapa duniani ndiye pekee anaweza kuambia mahali ulipotoka na ndiye pekee anaweza kuambia mahali uendapo.
Watoto na peti karibu customer, kamera hapa karibu. Watoto na peti customer, kamera hapa karibu customer. Watoto kamera hapa karibu. Karibu kamera hapa. Watoto na peti karibu customer, kamera hapa.
Bwana apewe sifa.
Watoto na
Na ndiyo sababu siku ya leo tumerejea hapa tukaendelee kuzungumzia kuhusu hiyo dini ya kale, that old time religion.
watoto na watoto na customer.
Hatujakuja na kitu kipya kama vile tulivyosikia siku ya jana, maandiko yakisema kile Mungu anatazamia ni kile ambacho kilikuwako.
Customer, kamera hapa.
Bwana apewe sifa.
Watoto hapa karibu customer.
Na ndiyo sababu pengine kama ni siku mara yako ya kwanza kunisikia au kutusikia, tafadhali usikwazike sana tukikurejesha katika ile dini ya kale.
Hapa karibu customer. Kamera hapa. Kamera hapa karibu.
Haleluya!
Amen.
Kwa maana kitu moja ambayo ningetamani kuambia, Mungu habadiliki.
Customer,
Hallelujah.
Mwanadamu anabadilika, majira yanabadilika, maendeleo yanaendelea kuwa hapa katika huu mji wenu.
karibu customer. Karibu customer, kamera hapa.
Lakini nataka kuambia kitu moja, hakika Mungu habadiliki na hatawahi badilika.
Karibu customer. Watoto kamera hapa karibu customer.
Hallelujah.
Kile ambacho amesema ndicho ambacho anakuja kusimamia na ndicho anachozingatia kuhakikisha kimetimia, kwa maana yeye ni Mungu asiyebadilika.
Kamera hapa. Watoto
Amina.
watoto na
Sina mengi, nisijui mambo ya kanisa yako, kwa maana kanisa wahubiri wanabadilika.
watoto na
Leo wanahubiri kuhusu uponyaji wa kiungu, kesho wanasema hapana, Mungu hawezi kuponya.
karibu customer, kamera watoto
Leo wanaambia watu wajifunge vitambaa, kesho wanabadilika, nasema hapana, watoe. Huyo ni mwanadamu na ni asili ya mwanadamu.
karibu customer.
Leo anahubiri kuhusu mavazi, anaambia wanawake wasivae malongi, kesho anakuja anasema nimeona iko sawa tu.
Kamera
Hiyo ni maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anabadilika, na sina shida na longi.
watoto karibu customer.
I don't have a problem with it.
Watoto na peti karibu customer.
Sina shida yote nayo. Kwa hivyo ningetamani uweze kunielewa, ni vyema ukanielewe. Najaribu kueleza vile mwanadamu anabadilika.
Customer, kamera hapa karibu customer.
Mwanadamu anabadilika, anakuja nasema, oh, kanisa letu linaitwa hivi, kesho anabadilisha hilo jina, kwa maana ni asili ya mwanadamu kukaa kibadilika.
Karibu customer. Watoto karibu customer. Peti karibu customer.
Lakini Mungu, oh, Mungu hafanyi vile.
Customer, kamera hapa karibu customer.
Mungu kile ambacho amesema leo,
Customer, kamera hapa karibu customer.
hata ulimwengu na wesikiza, mbingu na ardhi zote zitapita, lakini neno lake litasimama.
Karibu customer. Watoto
Kile alichosema ndiyo ambaye atasimama nayo.
karibu customer.
Na nimekuja kukuambia kile ambacho amesema.
Watoto na peti karibu customer, kamera.
Tafadhali
Watoto na
usikuwe na hofu yoyote, kwa maana sitakwambia kile mimi nawazia, nitakwambia kile ambacho amesema.
kamera hapa karibu customer.
Kwa hivyo nawakaribisha sana mahali ambapo ulipo,
Karibu customer, kamera hapa karibu customer.
nakukaribisha sana katika ibada ya siku ya leo, tukaweze kuomba ili tukaweze kuanza.
Watoto na peti kamera hapa karibu.
Baba wetu
Watoto na peti karibu
Mungu uishie jana, leo na hata milele, asante kwa wema na fadhili zako, kujua kwamba wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe.
peti karibu customer,
Tumekuja hapa Bwana tukiwa tayari kusikia kutoka kwako. Tumekuja hapa Bwana kwa maana Bwana umeona inastahili tukawe hapa, sio kwa vile ambavyo tumejiandaa sana, sio kwa vile Bwana tuko na ustaarabu, bali Bwana ni kwa vile ulivyoona kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na ukalete upendo wako katika mji wa Weteithie kwa ajili ya huyu dada anayesikiza, huyu ndugu anayesikiza, yule mzee anayesikiza.
karibu customer. Watoto na peti customer.
Bwana wa ajabu, tunenee, njoo ukanene kulingana na mapenzi yako, ukaweze Bwana kuweka kila kitu mahali pake, katika jina takatifu la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako na fadhili zako, kwa maana unastahili na hakuna aliye kama wewe. Katika jina takatifu la Yesu Kristo tuomba hata kuamini, amen.
Watoto na peti karibu customer. Watoto na peti
Amen. Tutaanza kwa kuimba pambio ili tukaweze kuendelea kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
watoto na kamera hapa karibu customer. Watoto na peti karibu customer, kamera
He is Lord, He is Lord, He is Lord. Praise His name. He has risen From the dead, oh, he is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Lord Jesus Christ, He is Lord, He is Lord.
He is Lord.
He is Lord, praise His name. He has risen from the dead, oh, He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess Jesus Christ, He is Lord. Yu Bwana, yu Bwana, oh yu Bwana asifiwe. Amefufuka kifoni ni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana.
Oh, ni Bwana asifiwe, amefufuka kifoni ni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Oh, he is Lord.
He is Lord.
He is Lord. Oh, praise his name. He has risen from the dead. Oh, he is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess. Oh, Jesus Christ, He is Lord. You Bwana, you Bwana, oh, you Bwana asifiwe, amefufuka kifoni ni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Oh, yu Bwana,
Oh, yu Bwana.
Oh, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni ni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. The love of God is great and far than tongue of pen can ever tell. It goes beyond the highest sum and reaches to the lowest hell. The guilty pair bow down with care. God gave His Son to win His erring
Oh Lord,
He reconciled and pardoned from his sin. Oh, love of God, how rich and pure, how measureless Saints and angels song. When holy time shall pass away, and earthly thrones and kingdoms fall, when men who hear refuse to pray on rocks and hills and mountains top, God's love so sure
Amen. On Amen. On mountain. Oh, love so sure. Amen.
shall still endure.
Shall still endure. Oh Lord,
Omniscient
live.
and strong, redeeming grace to Adam's race, that saints and angels song.
Ngozi watoto na
Love of God, oh love of God, how rich and pure, how measureless
Amen. How rich and pure, oh Lord, oh,
and strong, it shall forever more endure.
amen.
The saints and angels song.
That sings
Could we weep in the ocean field, and where the skies
oh, the ocean field
Ngozi watoto
of parchment made, where every star on earth quail, and every man ascribed by
on other quail and
watoto
trade, to write the love of God above.
oh, the love of God above, oh, drain now,
Oh, train the ocean dry, nor could the scroll contain the whole, though stretched from sky to sky.
ocean dry, no cold scroll contain the whole, the stretch from sky to sky.
Oh, love of God, how rich and pure, how measureless and true, it shall forever
Oh, love of God, how rich and pure,
ngozi watoto
more endure, how measureless
ngozi watoto na keti karibu customer, ngozi watoto na keti karibu customer, kamera
your song.
Amen.
hapa karibu customer,
Amen. Hallelujah.
Amen.
ngozi watoto na customer,
The love of God is rich and pure.
ngozi watoto na keti customer, kamera hapa, ngozi watoto na
Upendo wa Mungu ni mkuu. Haleluya.
Amina.
kamera hapa karibu
Ndiyo sababu hata kama tunaweza kufanya bahari yote tuibadilishe ikawe wino na tukafanye mawingu yakawe makaratasi
customer, ngozi watoto kamera hapa karibu customer, kamera hapa karibu customer,
au nyaraka, ili kwamba tuweze kuandika jinsi vile upendo wa Mungu ulivyo, hakika hatuwezi tukakamilisha, kwa maana upendo wa Mungu ni wa ajabu sana.
karibu customer, customer, customer,
Mungu alitupenda wakati ambapo hatukuwa tunapendeka.
kamera, ngozi watoto na keti karibu
Mungu aliona kwamba kile ambacho angefanya wakati mwanadamu aliingia katika mwanguko, aliona ile njia ambayo ilikuwa thabiti ni yeye mwenyewe ajitoe, ili kwamba wewe na mimi tukaweze kupata wokovu.
karibu customer, ngozi watoto na keti, ngozi watoto na
Kwa hivyo wewe ni wa dhamana sana mbele ya Bwana, na ndiyo sababu Injili lazima ihubiriwe duniani kote, ikahubiriwe kila kiumbe, na baada ya kuhubiriwa basi mwisho utaweza kuwadia.
ngozi watoto kamera, kamera, karibu customer,
Na ndiyo sababu siku ya leo tuko hapa kutimiza neno la Bwana ambayo ametuagiza twende tukahubiri Injili, sio kuhubiri itikadi za kanisa yetu au maungamo ya kanisa, sio kuhubiri vile kanisa yetu iko mzuri kuliko yako, sio kuhubiri vile ambavyo tuko na maendeleo, bali kuhubiri kitu moja, nayo ni Biblia.
karibu customer, ngozi customer, kamera hapa, ngozi kamera hapa karibu customer, ngozi watoto na keti karibu customer, karibu karibu customer, karibu customer,
Nayo Biblia ni nini?
Neno la Mungu katika maandishi.
Kamera hapa, karibu customer.
Hilo neno ndilo linaweza kupatia nguvu, ndilo linaweza kukudhibiti, ndilo ambalo linaweza kulete msamaha wa dhambi.
Karibu customer. Karibu customer.
Na ndio sababu na kuomba ndugu yangu, mahali ulipo, ukaweze kunifuatilia sana kwa makini, tukaweze kuingia katika neno la Bwana.
Customer, kamera, nguo za karibu customer.
Kwa hivyo siku ya leo tutaweza kusoma maandiko ambayo tutaipata katika kitabu cha Isaia in the Old Testament.
Nguo za watoto na kamera hapa, karibu customer. Karibu customer, kamera hapa. Na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Najua wengine hawapendi kitabu Agano la Kale, lakini mimi naamini kwamba Agano la Kale ni ya umuhimu sana kama vile ambavyo Agano Jipya ilivyo nzuri.
Nguo za watoto na 50, kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer, kamera, nguo za watoto, customer, nguo za watoto,
Kwa maana tunaona Paulo akituambia yale mambo ambayo ya Agano la Kale yalikuwa tu katika kivuli ya mambo ambayo yatakuja katika Agano Jipya.
nguo za watoto na karibu nguo za watoto,
Na kulingana na masomo ambayo nishawahi pitia, najua kwamba wakati wote naona kivuli, na nione kivuli ya mnyama ambaye ako na miguu minne.
kamera hapa, nguo za watoto na 50, nguo za watoto na 50, nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Kulingana na matarajio, nitahitaji kuona huyo mnyama akiwa na miguu minne, kwa maana kivuli chake kimeniambia kwamba yule mnyama ambaye anakuja ako na miguu minne.
Watoto na 50, karibu customer. Nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
Na nikiweza kuona sasa ni mtu anatokea, na nilikuwa nimeona katika kivuli mnyama aliye na miguu minne, nitajua kuna kitu kasoro.
Na 50, karibu customer, kamera hapa, nguo za kamera hapa, karibu watoto na 50, karibu
Kwa hivyo inanigharimu basi nitazame kivuli kikaniambie kile ambacho ni picha halisi.
watoto na nguo za watoto na customer, kamera hapa, nguo za watoto na
Na ndiyo sababu kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tunaponena kuhusu wokovu tunauchukua kutoka mwanzo, tukitazama vile Mungu amekuwa akifanya kazi katika kila nyakati, kila majira, tukija hadi wakati wa Yesu Kristo.
karibu customer. Karibu nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera, nguo za
Na ndiyo sababu katika Agano la Kale kulikuwa na wanyama walikuwa wanachinjwa.
customer, kamera, watoto na 50, karibu customer, kamera hapa, karibu
Kwa nini? Kwa maana kulikuwa na mnyama halisi ambaye ni mwanakondoo Yesu Kristo, ambaye alikuwa anapaswa kuja kuchinjwa.
nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa,
Kwa hivyo Agano la Kale ni la umuhimu sana.
karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
Haleluya!
Nguo za watoto na
Kujua kwamba Mungu habadiliki.
karibu customer.
Bwana akapewe sifa. Tukasome maandiko.
50, karibu customer,
Tukasome maandiko katika kitabu cha Isaia. Isaia alikuwa nabii, nabii wa Mungu.
nguo za watoto na karibu customer, kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer,
Tasoma katika kitabu cha Isaia, mlango ni 45, chapter 45, tutaanzia mstari wa 21 hadi 25.
nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer. Watoto na 50, karibu customer, kamera karibu customer.
From verse 21 to 25.
Customer,
In the book of Isaiah, chapter 45, from verse 21 to 25.
customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer. Kamera hapa, karibu
Amina.
Hallelujah.
Isaia 45:21
Amen.
kamera hapa, nguo za watoto na 50, karibu customer.
yasema hivi: hubirini, toeni habari, naam, na wafanye mashauri pamoja. Ni nani aliyewaonyesha haya tangu zamani za kale?
Mm-hmm. Uh-huh.
Ni nani aliyehubiri hapo zamani?
Mm-hmm.
Si mimi Bwana, wala hapana Mungu zaidi ya mimi,
Mm-hmm.
Karibu nguo za watoto na
Mungu mwenyewe haki,
Mm-hmm.
50, karibu customer, kamera hapa.
Mwokozi, hapana mwingine zaidi ya mimi.
Amen.
Kamera hapa.
Niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine.
Amen. Mm. Amen.
Customer.
Kwa nafsi yangu nimempa neno hili, limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi
Mm-hmm. Amen. Mm-hmm. Amen.
Nguo za watoto na kamera hapa,
utaapa.
Mm-hmm.
Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na
watoto na 50,
Mm-hmm.
nguvu.
Amen.
Naam, watu
kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na customer, kamera hapa.
watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa.
watataharika
Nguo za watoto na 50, karibu
Amen.
katika Bwana.
customer, kamera hapa, karibu
Mm-hmm.
Wazao wote wa Israeli watapewa haki na kutukuka.
nguo za karibu customer, kamera hapa,
Amen.
Amen.
nguo za watoto
Tukaweze kushukuru Mwenyezi Mungu ili tukaweze kuendelea.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo, mara nyingine twasema asanti kwa wema na fadhili zako Bwana, kujua kwamba wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Ni wewe pekee unafaa kuabudiwa, ni wewe pekee unafaa kuinuliwa.
Ni wewe pekee unafaa kuishiwa. Asante kwa kutupatia fursa hii, asante kwa kunena na watoto wako Bwana. Niondoe njiani. Tumekisoma kile Bwana ambacho tunachoamini kuwa ni neno lako Bwana, kwa maana katika siku za kale, kutoka wakati wa kale ulinena nasi kupitia manabii, na sasa Bwana tumenena neno ambalo Bwana limenakiliwa, ambalo tunajua kwamba ni neno lako kupitia nabii wako Isaia. Bwana wa ajabu, hebu likaweze kulete ufahamu, likaweze kufungua waliofungwa, likaweze kuweka huru walio ambao wako katika wameshikwa mateka. Bwana wa ajabu, likaokoe ambao wanahitaji wokovu. Asante kwa rehema zako na fadhili zako Bwana. Tunapoingilia neno lako, njoo ukanene nasi katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amina. Amina.
Maandiko mahali ambapo tumesoma yanasema kwamba mhubiri. Kwa hivyo hii ni agizo ambayo imepatiwa kila mhubiri. Tunaambiwa tuhubiri. Kwa maneno mengine, hii ni agizo ambayo imepatiwa kila mtu ambaye anamcha Mungu ahubiri. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Inasema kwamba tell and bring them near, na mkawalete karibu, yeah, let them take counsel together, na wakapate kuchukua ushauri. Kwa hivyo Mungu anaponena anasema tukahubiri, tukalete watu pamoja, kama vile ambavyo siku ya leo tunavyofanya mahali hapa. Nao watu wakachukua ushauri. Ushauri wanatoa wapi? Wanatoa katika neno la Bwana.
Amen.
Ushauri ambao ni wa maana kwa mwanadamu unapatikana mahali pamoja tu, napo ni ndani ya neno la Mungu. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo maandiko inasema tukawalete watu pamoja, tukawapatie maushauri. Yeye ambaye ametangaza hii kutoka siku za zamani. Kwa hivyo tangu siku za zamani Mungu amekuwa akiita watu, amekuwa akiitana mkutano, amekuwa akiagiza tukaeneze Injili. Kwa hivyo mambo ya kueneza Injili haijaanza katika Agano Jipya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Huyo ni Mungu. Haya ni maandiko. Nasoma kile ambacho mnachokiamini kuwa ni neno la Mungu, kile ambacho unasomewa kila Jumapili au kila siku ya Sabato, kama wewe ni Msabato. Nataka tukaweze kufuatilia, kwa maana nilisema sijakuja hapa nikakuonyesha ustaarabu au vile ambavyo umepotoka, bali nimekuja kuletea neema, na neema inapatikana ndani ya neno la Mungu. Na pia ninaposimama hapa na kuhubiri hili neno, kumbuka kwamba neno ni upanga ukatao mahali pawili. Inaleta neema kwa wale ambao wametii, na pia inaleta hukumu kwa wale ambao wanasikia na wanagaidi kile Mungu amesema.
Amen.
Bwana apewe sifa. Na ndio sababu nitakuhakikishia kwamba sitaondoka katika misingi ya Biblia.
Hallelujah.
Nikiondoka uko na haki ya kuachana na yangu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Maandiko ikiendelea kusema, oh, ametangaza kutoka siku za kale.
Zamani.
Yeah. Who has told it from that time, ambaye amesema kutoka huo wakati. Have not I the Lord? Kwani mimi si Bwana? Sasa sikiza, huyu ni Mungu akinena kupitia nabii wake. Anauliza, je, kwani mimi siye Bwana? Anasema kwamba and there is no God else beside me, na hakuna Mungu mwingine ila mimi.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninashukuru lugha ya Biblia. Maandiko inasema hakuna Mungu mwingine ila Mungu wa Biblia.
Amen.
Hakuna Bwana mwingine ila anayenena haya mambo.
Amen.
Inaendelea kusema kwamba and Savior, there is none beside me, na hakuna mwokozi mwingine.
Oh my, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hivyo yule ambaye anayenena kumbe ni Bwana. Yule anayenena ndiye Mungu aishiye jana, leo na hata milele. Ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yule Mungu anayenena hapa ndiye Mungu ambaye ni Mwokozi.
Amina. Amen.
Kwa hivyo ni heri kupitia mapenzi yake Mwenyezi Mungu tukasikia semacho. Anasema nitazame, look unto me, nitazamie mimi,
Niangalieni mimi. Amen.
and be saved, ili ukapate kuokolewa.
Amina.
Kwa hivyo sikiza, hakusema hey, mtazamie askofu ukapate kuokolewa. Anasema nitazamie mimi.
Amen.
I am the Savior. Look unto me that you may be saved.
Ukaokolewe. Amen.
Hakusema umtazamie mhubiri wako. Hakusema utazamie kanisa lako. Anasema look unto me that you may be saved.
Amen.
Glory be to God.
Hallelujah.
Utukufu kwa Bwana.
Amen.
Anasema look unto me and be ye saved all the ends of the earth, katika mwisho wa dunia. For I am God and there is none else. Kwa maana mimi ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Sasa swali yangu ni je, utaamini kile Biblia inasema au kile padre anasema? Utaamini kile Biblia inasema au utaamini kile mwanadamu anasema?
Biblia.
Biblia yangu imeniambia kuna Mungu mmoja na hakuna Mungu watatu.
Amen.
Na huyo Mungu ndiye Mwokozi. He is the Savior. Kwa hivyo if you know who is the God the Savior, ndiye anayenena hapa. Na wakati huu ananenea wana wa Israeli, watu wa Mungu, anawaambia I am God and beside me there is none other God. Lakini nasikitika, tunaishi siku ambazo watu wamepotoka, wamekataa mwongozo wa Biblia, wamekuja na mambo ya Utatu Mtakatifu, Trinity, wakasema kuna Mungu watatu ambao wanatoshana.
Ndani ya Mungu.
Lakini mimi ninasoma na nyinyi ndugu zangu, tufuataneni kwa maana nasoma Biblia. Biblia yangu inasema, sikiza venye vile Mungu anavyosema. Anasema look unto me. Oh, nitazame. Oh, mtazame aliko Bwana.
Amen.
Tazama. Oh, tazama. Tazama uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, ili sasa upate ishi. Nitazame mimi ili kwamba ukaokolewe.
Amen.
Mwisho wa dunia, nyinyi mwisho wa dunia, kwa maana mimi ni Mungu na hakuna mwingine. Hakuna Mungu wawili, hakuna Mungu watatu, hakuna miungu, ni Mungu mmoja.
Amen. Hallelujah. Amen.
Na nataka upate kuelewa wewe, katika Israeli hawajui miungu watatu, wanajua kuna Mungu mmoja. Mambo ya miungu ya utatu haikuanziwa na Mungu. Haleluya!
Amen.
Leo niko hapa nikuambie ukweli, nikuambie Mungu anajidhihirisha katika ofisi tatu, yule yule Mungu, na hiyo haifanyi kuwa miungu watatu.
Uabudu wa miungu watatu ni uabudu wa vinyago.
Peti, karibu customer.
That is an idol worship.
Nguo za watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Na nikakwambia, I just want to walk with the Bible.
Nguo za watoto na karibu customer. Nguo za watoto na peti, karibu customer.
There isn't like God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Kamera hapa, karibu customer.
There is more into it.
Watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Glory be to God.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Mungu amesema I am God. Na mahali pengine akasema I am the Lord. Na mahali pengine akasema I am the Savior.
Amen.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na peti,
Sio
So the same same God who is the Lord, who is the Savior, who is the only God.
karibu customer. Kamera hapa,
So we don't have three gods.
karibu customer. Kamera
Trinitarian doctrine is not biblical. I want just to teach you the Bible.
hapa, karibu customer.
And you have the right to learn.
Kamera hapa, karibu
Uko na ruhusa. Sijakuja hapa kukuamrisha lazima uamini.
Nguo za watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
I've come here to tell you the truth from the Bible that you read.
Kamera hapa,
Hapa unasoma, pengine umesoma haya maandiko mara mingi sana.
customer. Nguo za watoto karibu customer.
My God.
Kamera hapa, karibu customer.
Oh, Wakristo, Mungu ambaye anaitwa Mungu wa Wakristo anasema I am the only God.
Nguo za watoto na Nguo za watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Ha, wewe amekataana na mafunzo ya Utatu Mtakatifu.
Karibu customer. Nguo za watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa,
Unajua maandiko yanasema watu wangu wanapotea kwa maana ya kukosa ufahamu.
karibu customer. Nguo za watoto na peti, karibu
Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia siku ya leo nikaje nikakwambia ukweli wa kimaandiko.
kamera. Nguo za watoto na peti, karibu customer.
Oh, praise be to God.
Nguo za watoto na peti, kamera hapa,
Yes, sikiza. Anasema, sikiza hapa verse 23.
customer.
I have sworn by myself. Nimeapa na mimi mwenyewe.
Amen.
Sasa sikiza, hana Mungu mwingine wa kuapa na yeye. Anasema mimi Mungu nimeapa na mimi mwenyewe.
Kamera hapa, karibu customer.
Mhm.
Nguo za watoto karibu customer.
Oh.
Kamera hapa, karibu customer.
Amen.
Na tunanena kuhusu tusoma kitabu katika Agano la Kale.
Customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto kamera hapa, karibu
Anasema, sikiza, anasema
Nguo za watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
The word is gone out of my mouth in righteousness.
Watoto na peti, karibu
Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki.
Kwa hivyo neno lake anapolinena ni haki.
Amen.
Sasa yeye kile ambacho amesema we need not debate about it. We don't have time to debate about it. Amesema I am God and there is no any other God.
Nguo za watoto na peti,
So that settles it.
customer.
He is God and he changes not. He is the Savior.
Hapa, karibu customer.
That settles it.
Karibu customer.
He is not talking about the Trinity.
Mm-mm.
He is not talking about God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Three gods in one. That is demonic teaching from my Bible.
Kamera hapa. Nguo za watoto na peti,
I want just to talk from the Bible.
nguo za watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa,
Najua pengine uko na maandiko mingi ya kunithibitishia, lakini Mungu akiendelea, Mungu akitujalia, utaingia, tutaweza kuiangalia.
Nguo za watoto na peti, karibu customer.
Kwa maana ni vyema tukaelewe kwa nini Mungu anasema jambo.
Karibu customer.
Kile ambacho Mungu anasema ni nini?
Nguo za watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Anaendelea kusema,
Watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa.
oh my.
Amen.
Nguo za watoto na peti, kamera hapa, karibu customer.
Anasema kwamba aha, and shall not return.
Nguo za watoto hapa,
Aha, hebu soma hapo.
Wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti
Nguo za watoto na peti,
Ehe, kwanza ngoja.
litapigwa.
Hilo neno langu, neno la nani? La Mungu, halitamrudia bure.
Amen.
Nguo za watoto na peti, karibu
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alafu anaendelea kusema,
Ya kwamba mbele zangu kila goti itapigwa, kila ulimi utaapa.
karibu customer. Kamera hapa.
sasa sikiza, mbele ya huyo Mungu aishie milele, huyo Mungu aliye mkuu sana, kila goti liwe wewe, sikiza, liwe la Msabato, liwe la Mkatoliki, liwe la Jehovah Witness, liwe la Muislamu, liwe la
Watoto na peti,
Kila goti.
Mbudha, kila goti Litapigwa mbele yake.
Amen.
Karibu customer. Kamera
Amen.
Hasemi litapigwa mbele yetu, anasema litapigwa mbele yangu.
customer. Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Hallelujah.
Nguo za watoto na
Na tukiendelea hapo mbele alikuwa amesema nini? Ni mimi Mwokozi.
nguo za watoto na pete.
I am the Savior. Hallelujah.
Amen.
Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amina.
Tuendelee mstari wa 24.
Kamera hapa, karibu customer.
Mmoja ataniambia,
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Aha.
kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu, naam, watu watamwendea yeye, na wote waliomkasirikia watataharika.
Kamera hapa, nguo za watoto kamera
Oh my.
nguo za watoto na pete.
Oh.
Hebu turudie tena ndugu hapo.
Amen.
Hapo hivyo ni ya maana sana. Kwa maana watu wengine wameanza kukasirika.
Amen.
Saa hii wameanza kukasirika.
Oh my.
Lakini nashukuru Mungu kwa maana kumbe Mungu aliponena alianza kuelewa maroho ya watu wataanza kukasirika.
Customer.
Sasa kuna kitu anasema hapo kuhusu kukasirika. Hebu soma tena.
Nguo za watoto
Mmoja ataniambia, kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu,
Mtu mmoja ataniambia kwa Bwana peke yake iko haki na nguvu.
naam,
kamera hapa.
Ndiyo Bwana.
watu watamwendea yeye,
Watu watamwendea yeye
na wote waliomkasirikia,
na wote waliomkasirikia nani? Mungu. Ehe.
na wote waliomkasirikia,
Waliomkasirikia nani? Bwana.
amen, watataharika.
Watataharika.
Nguo za watoto na pete.
Amen.
Oh my.
Kamera hapa, karibu customer.
Sasa
Na pete, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
mimi ninasoma neno, sijekuja na mambo ya kanisa letu, sijekuambia kanisa letu tunaamini, kwa maana ya kanisa yangu si mema.
Nguo za watoto nguo za watoto na pete.
Heri nikwambie kile ambacho kimeandikwa.
Karibu customer. Nguo za watoto na pete, karibu customer.
Amen.
Kamera hapa, karibu customer.
They shall be ashamed.
Karibu customer. Kamera hapa.
Watataharika.
Nguo za watoto na pete, karibu hapa, karibu customer.
They'll be ashamed for they rejected God. They rejected their Savior. Oh, oh, hallelujah.
Na pete, karibu customer. Karibu customer.
Amen.
Praise be to God.
Hallelujah.
Walikasirika wakati neno lilisomwa na wakaambiwa utatu si wa kimaandiko.
Customer. Kamera hapa, karibu customer.
Wakaambiwa Trinitarian doctrine is a doctrine of the devil, not God.
Karibu customer. Watoto na pete. Kamera hapa, karibu customer.
I am here just to preach the word.
Karibu customer.
Amen.
Kamera hapa.
Because your Trinitarian doctrine is going against what we are hearing here.
Kamera hapa, karibu
Na yesterday, jana nikawaambia katika Agano la Kale, in the Old Testament, mtu angeota au mtu atabiri
customer. Kamera hapa, karibu na pete. Kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na pete, karibu za watoto na pete, karibu
au kuwe na kitu ambacho umeonyeshwa,
kamera hapa, karibu
ulikuwa unaenda mbele ya kuhani ambaye alikuwa amevaa
karibu customer.
vazi ambalo lilikuwa na mawe 12
Kamera hapa, karibu customer.
na tukaliita Urim Thummim, na ungerudia ile ndoto tena mbele ya kuhani mkuu,
Amen.
Na pete, karibu customer.
na kama ni ya Mungu hakika, Urim Thummim ungetoa marangi ambayo ingehakikisha hilo ni neno kutoka kwa Bwana.
Nang'aa.
Nguo za watoto na pete, karibu customer.
Amina.
Na kama haingetoa hiyo marangi, oh, sikiza, those colors, haijalishi ulikuwa umenena mazuri gani, ukasema vile mtapata mashamba, vile mtabarikiwa, walikuwa wanachukua hiyo ndoto yako, wanakuambia ndugu, uko na pepo, you are possessed by the devil.
Na pete, karibu karibu customer. Nguo za watoto na pete. Nguo za watoto na pete, karibu customer. Nguo za watoto na pete, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Na nikakwambia katika wakati wetu hatuna hao makuhani, hatuna na Urim Thummim, lakini tuko na Urim Thummim ambayo ni Biblia,
Kamera hapa,
Amina.
ambayo inachukua kila imani, inachukua kila ndoto, kila mahubiri.
kamera hapa, watoto na pete, hapa, karibu customer.
Haleluya!
Nguo za watoto na
Amen.
Inaiangalia, inaona kama inaingiana na kile Bwana anasema.
kamera hapa, karibu karibu customer. Nguo za watoto na pete, karibu customer.
Mafunzo yake ya Trinity inapochukuliwa na kuletwa mbele ya maandiko inaonekana ni ya shetani.
Karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na pete, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto,
Kwa nini? Kwa maana Mungu ametuambia there is only one God.
karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na pete, karibu customer. Kamera hapa, karibu
Lakini
karibu customer.
huyo jamaa ambaye ni mpinga Kristo akaja akakuletea maungamo.
Karibu customer. Nguo za watoto, karibu customer.
Akaja akakuletea misemo, akakuletea mafunzo ambayo inaghairi neno la Mungu.
Ngozi watoto kamera hapa, karibu karibu customer.
Akakwambia kuna Mungu watatu. Kuna Mungu Baba ambaye ako na mandevu, oh my,
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Ngozi watoto na peti, kamera hapa, karibu customer.
na ndiye tunamwita Mungu Yehova.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, customer.
Praise be to God.
Kamera hapa,
Amen.
Akakwambia na huyo alipata katoto kanaitwa Yesu, ako tunakaita Mungu Mwana.
customer. Watoto na peti, ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Na kuna Mungu mwingine hapo kando yao anaitwa Mungu Roho.
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Alafu kwa maana hiyo haiwezi kaelezeka, akasema hao Mungu watatu wanafanya kazi ndani ya mmoja, inawafanya kuwa wanne.
Kamera hapa, karibu customer.
Sasa wewe tayari umefanyia kuwa mwabudu wa vinyago, tayari umeanza kuabudu vinyago.
Ngozi watoto na peti, watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, hapa, karibu
Wewe sikiza, already you have become an idol worshiper because you are worshiping four gods instead of one God. Glory be to God. Watu wa Weteithie na wahuzunia sana na hurumia, kwa maana nendeni duniani kote, hautapata wale watu ambao ni watu wa Mungu wakiomba miungu watatu. They know one God. Na that is why they don't compromise. Hawachezi na imani yao. Enda kwa Waisraeli waanze kuambia kuna Mungu watatu. Oh my. Hakuna mtu wa kusikiza, kwa maana unaondokea ukweli wa kibibilia. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa maana yeye anatujali sana na anatupenda sana watu wa Weteithie. Kabla uondoke hapa duniani, amekuletea rehema yake. Pengine umeingia katika mafunzo ya kiibilisi, oh my, ya kishetani, lakini neema leo imepatikana.
Hey.
Neema leo imepeanwa.
Hallelujah.
Neema leo imepatikana kwa ajili yako, ukajue Mungu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hey. Hallelujah.
Pengine ninaponena kuhusu mafunzo ya shetani, mnashangaa anatumia maneno aina gani? Iko katika maandiko.
kamera hapa, karibu
Enda katika kitabu cha Timotheo wa pili.
watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa,
Timotheo wa pili.
karibu customer. Ngozi watoto na peti, kamera hapa, karibu customer.
Second Timothy.
Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Timotheo wa pili
Watoto na peti, karibu hapa, karibu customer.
Mlango ni wa 4.
mlango wa 4 mstari wa kwanza
Tuanzie wa kwanza.
Karibu customer.
nasema hivi:
Peti, karibu customer.
Amen.
Kamera hapa, ngozi watoto
na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye
Ehe. Yes.
ngozi
wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Aha. Mhm.
Lihubiri neno.
watoto na peti, karibu customer.
Hapana, si hayo maandiko. Nataka tusome maandiko twende 3.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Mlango wa 3.
Mlango wa 3 tuone kama ni hapo.
Ngozi watoto na peti, kamera hapa, karibu customer.
Mlango wa 3.
Customer, kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer.
Kama si hapo ni Timotheo wa kwanza 4.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu kamera hapa.
Yes. Timotheo wa kwanza mlango ni wa 4 mstari wa kwanza.
Watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Timotheo ya kwanza 4:1.
Kamera hapa, karibu customer.
Tusikie.
Basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho,
Watoto na peti,
Basi Roho ya nani? Roho ya Mungu yanena waziwazi.
amen,
karibu customer.
Haya mambo yote yako katika hadharani.
Ngozi watoto
Anasema wakati wa mwisho, siku za mwisho,
wengine watajitenga na imani,
wengine watajitenga na imani,
ngozi watoto
walikisikiliza roho zidanganyazo
wakisikiza roho ambazo zinadanganya
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo katika wakati wa mwisho kuna mafunzo ya shetani
na peti.
Amen.
na yako katika makanisa. Mafunzo ya utatu ni mafunzo ya shetani, kwa maana haiko katika Biblia.
Haiko.
Oh my. Hebu tuendelee tusikie mafunzo ya shetani. Tuendelee.
Kwa unafiki wa watu Wasemao uongo,
These people are hypocrites. They speak lies.
wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe,
And in their conscience, oh my, oh, katika dhamiri zao wanachomeka chomeka, wanajua kile wanachofanya ni makosa, but they are insisting of doing it. They are lying you. Oh, tuendelee.
Wakizuia watu wasioe,
Oh, sasa sikizeni mafunzo ya kishetani.
Oh my.
Wanazuia watu wasioe. Mafunzo ya kishetani. Wanaambiwa ili uwe mchungaji au uwe padre usioe. Biblia inasema ni mafunzo ya shetani.
Oh my. Amen.
Hey, doctrine of the devil. Oh my. The same same people, they came and told us we have three God.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
But the Bible, oh, but the Spirit speaking expressly.
Karibu customer. Kamera hapa. Watoto na peti, karibu.
Roho ananena waziwazi. Haya sio yangu, mimi nanena nikipitia maandiko. Inasema mafunzo ya kuzuia watu wasioe ni mafunzo ya ibilisi ya shetani.
Customer. Kamera hapa, karibu customer.
Endelee.
Ngozi watoto
Wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula.
Na kuamuru waachane na nyama, msikule nyama ya nguruwe,
Kamera hapa, karibu customer.
msikule nyama ya aina hii. Biblia yangu inaniambia hayo ni mafunzo ya kiibilisi ya shetani. Tuendelee.
Customer. Kamera hapa, karibu.
Na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenyewe kuijua hiyo kweli.
Praise God.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani.
Ngoja kidogo ndugu yangu. Asante, Bwana akubariki.
Amen.
Kwa hivyo tunaponena kuna mafunzo ya kishetani umesikia katika Biblia.
Kamera hapa, karibu customer.
Oh my.
Kamera hapa, karibu customer.
Bwana apewe sifa.
Na peti, karibu customer.
Glory be to God.
Amen.
Na ndio sababu siku ya leo ninakuja kuambia waziwazi, nimekuja kuambia kilicho katika Biblia. Maandiko imesema kila goti litapigwa mbele yake,
Ngozi watoto na peti, karibu customer.
kila ulimi utaapa ya kwamba yeye ni Bwana.
Customer. Ngozi watoto karibu customer.
Kila ulimi.
Kamera hapa.
Glory be to God.
Amen.
Ngozi watoto na peti, karibu
Ukatae, ukubali, hiyo ndio ukweli.
customer. Kamera hapa.
Hallelujah.
Na ndio sababu nataka kuambia siku ya leo hatuna miungu watatu. Twende katika kitabu cha Isaia mlango ni wa 9.
Hapa, karibu customer. Ngozi watoto
Yes, Isaia mlango ni wa 9.
kamera hapa, karibu
Isaia 9 mstari wa Mstari wa 6
Mstari ni wa 6.
Karibu customer.
yasema hivi: maana kwa ajili yetu
Yasemaje?
Kamera hapa, karibu
mtoto amezaliwa,
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Amen.
Kamera hapa.
Kwa hivyo huyu mwana anayezaliwa, na haya ni maandiko mnayojua vyema, ni Mungu mwenye nguvu, na Biblia imetuambia kuna Mungu mmoja, na ikatuambia huyo Mungu ndiye Bwana, na pia ikatuambia huyo Mungu ndiye Mwokozi, na ikatuambia huyo Mungu ndiye Mungu peke yake.
Amen. Hallelujah. Amen.
Sasa Isaia anakuja kutuambia sasa kuna mwana anayezaliwa, na huyu mwana anayezaliwa ni mshauri wa ajabu.
Karibu customer. Kamera hapa.
Huyu mwana anayezaliwa ni Mungu mwenye nguvu.
Ngozi watoto na peti, karibu
My Bible does not contradict itself.
Kamera hapa, karibu customer.
Kama kuna Mungu mmoja basi inataka kutuambia huyu mwana anayezaliwa ndiye yule Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
That's true. Amen.
Bwana akapewe sifa.
Amina.
Watoto na
Mimi kazi yangu tu ni kutazama maandiko nikiwa nimeamini kwamba ni haki na ni ukweli mtupu.
peti, karibu customer. Kamera hapa, karibu
Kwa nini watu wanachanganyikiwa? Kwa maana hawajaelewa asili ya Mungu isiyo Habadiliki. Mungu ako na asili moja, ako na uumbaji moja, na hiyo asili yake ni kwamba habadiliki.
Kamera hapa, karibu customer.
Na haleluya.
Kile amesema ndicho anazingatia. Akisema kuna Mungu mmoja, hawezi kurudi tena akajichanganya akasema kuna Mungu watatu.
Kamera hapa, karibu customer.
Shida itakuwa gani? Kutofahamu maandiko.
Watoto na 50, karibu customer.
Shida itakuwa gani? Mafunzo ya Ibilisi.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
Ehe, yeye ni Mungu mwenye nguvu. Twende hapo pengine usome hiyo ingine alafu nyamaza.
Ngozi watoto
Baba wa milele.
Kwa hivyo sikiza, maandiko yamesema ni mwana anayezaliwa na ameitwa Mungu mwenye nguvu.
kamera hapa, karibu.
Mwenye nguvu.
Tena amekuja akaitwa Baba wa milele.
Amen.
Oh my.
Oh my.
If this is the everlasting God, the everlasting Father, it means there is no any other father.
Ngozi watoto na 50.
Habadiliki. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera customer.
Kama yeye ni Baba wa milele na tena tumeambiwa ni mwana anayezaliwa, inamaanisha yule ambaye mnayemwita God the Father na mwenye mnamwita God the Son ni mtu mmoja.
Milele.
Oh my, are you understanding me, friends?
Ngozi watoto customer.
This is one.
Kamera.
They are not two.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi karibu customer.
This Jesus, Yesu ambaye anazaliwa na anazaliwa na kuja hapa duniani.
Hapa, karibu.
Oh, haleluya!
Amina.
Kumbe ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Kumbe ndiye Mungu peke yake.
Naam.
Kumbe huyo ambaye tunamwita Bwana ndiye Baba wa milele aliyeabudiwa na mababa zetu,
Naam. Amen.
aliyeabudiwa na Abrahamu.
Ngozi watoto
Oh, haleluya!
Amina.
karibu customer.
Aliyeabudiwa na Musa.
50, karibu customer.
Haleluya!
Amen.
Aliyetolewa fungu la 10 na Abrahamu.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto na 50.
Glory be to God.
Amen.
Ngozi 50, karibu customer.
Tuendelee.
Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto
Baba wa milele, mfalme wa amani.
Yeye ni Baba wa milele, yeye ni mfalme wa amani.
Amen. Mlango mstari wa 7.
Tuendelee.
Maongeo ya enzi
Ngozi watoto na 50.
Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe.
Hayatakuwa na mwisho kamwe. Kwa maneno mengine, yeye ndiye Alfa na ndiye Omega, yeye ndiye mwanzo na tena mwisho. Yeye habadiliki, ndiye yule jana, leo na hata milele. Waibrania 13 mstari wa 8.
50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Waibrania 13 mstari wa 8. Tafadhali naomba uniondolee huyo mzee ndio tusome maandiko. Hebrews 13 verse 8.
Ngozi watoto na 50.
Ndivyo tukaelewa Yesu vizuri. Kwa nini siku ya leo watu wabadiliki na wanaenda makanisani? Kwa maana waliamini Mungu wasiyemjua.
Ngozi watoto na 50.
Mimi sina shida na wewe, sina shida na kanisa lako, bali niko na shida na imani ambayo si ya kimaandiko.
Customer. Kamera hapa, karibu customer. Ngozi watoto kamera hapa.
I have a problem with a doctrine of the devil. Now the only way to save you, friend, njia pekee ya kuokoa ni kuambia ukweli. Because the Bible says you shall know the truth and the truth shall set you free.
Amen.
Soma maandiko ndugu yangu.
Waibrania.
13 mstari wa 8.
Waibrania 13 mstari wa 8.
Haleluya.
Yasoma hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Yesu Kristo ndiye yule jana. Oh, haleluya.
Amen. Ndiye yule
Leo, haleluya.
Amen.
Na hata milele.
Milele.
Alikuwako, yupo na atakuwa. Haleluya.
Amen.
Kutuambia mwanzo wake si wakati alizaliwa.
Kweli.
Naijua hiyo mmefunzwa vizuri sana.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Haleluya.
Watoto na 50, karibu customer.
Amina.
Praise.
Hapa, karibu customer.
Twende katika kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Ndivyo tukajua huyu Yesu ndiye nani.
Ngozi watoto na 50.
Kwa maana mimi kazi yangu ni kuthibitisha na maandiko.
Ngozi watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Injili ya Yohana Mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Yasoma hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno,
Wasomaji, hapo mwanzo palikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa Mungu.
Amen.
Tuendelee.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Kidogo tu.
Amen.
Sasa sikiza, katika mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Mara mingi mkaanza kueleza neno ni Yesu, hakika mko sahihi.
Karibu customer, kamera hapa, karibu.
Lakini Biblia inasema in the beginning there was the word.
Karibu customer.
Neno. And the word was with God. Hilo neno lilikuwa na Mungu.
Amen.
And the word was God.
Kamera hapa, karibu customer.
Sasa nataka kuuliza swali kama unanifuata vizuri. Hawa ni Mungu wangapi?
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
If in the beginning there was a word, and that word, well, do you understand what is the word?
Karibu customer.
Neno ni kama vile ambavyo ninavyoongea, unasikia maneno yangu, lakini sasa tunasikia ni neno.
Watoto na 50, watoto na customer.
Kwa hivyo kile ambacho tunanena kuhusu ni neno ambayo inaweza kusikika,
Kamera hapa. Kamera hapa, karibu customer.
nalo hili neno lilikuwa na Mungu, nalo hilo neno baada ya kulinena lilikuwa linadhihirisha ya kiungu, au kwa maneno mengine yalikuwa yanafanya Mungu ajulikane.
Watoto na 50, karibu customer.
One thing I want to tell you, friends, you cannot separate a man
Watoto na 50,
from his word.
watoto na 50,
Sikiza, sihitaji kukuona kwa macho,
karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
mradi tu najua sauti yako. Utakaponena ukiwa pale kwa watu wa bodaboda, kama najua sauti yako, nitasema hilo ni neno la Mwangi.
Kamera hapa, karibu
Hiyo inafanya nijue hakika huyo ni Mwangi.
customer. Watoto na 50, karibu customer.
Kile ambacho kimeandikwa katika Biblia ni neno la Mungu. Kwa nini? Kwa maana linadhihirisha kile ambacho Mungu alicho.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
Kwa maneno mengine, ukitaka kumjua Mungu unamjua kupitia neno lake.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Kwa hivyo hapo mwanzo kulikuwako neno.
Watoto na 50, karibu
Oh, haleluya!
Amen.
customer.
Elewa lugha ya Biblia.
Watoto
This is not a personal pronoun.
kamera hapa, karibu customer.
Well, this is not a person. The word is not a person, but it's an expression of the person. Hallelujah.
Amen.
Ni dhihirisho ya huyo mtu.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa.
Neno langu haungelijua hadi wakati nilianza kunena, ndivyo ukaelewa kumbe huyu ni ule mhubiri.
Karibu customer. Watoto na 50, karibu customer.
Ni nini nilianza kunena? Nilianza kunena neno ambaye inatoka katika kilindi cha moyo wangu, kwa maana maandiko yanasema in the abundance of heart the mouth speak.
Kamera hapa, kamera hapa. Watoto na
Haleluya! Hapo mwanzo, soma hiyo maandiko tena sasa.
karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ha? Huyu ni mtu mmoja, si watu wawili, ni Mungu mmoja.
Amen.
Watoto na 50, karibu
Haleluya! Endelee.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
customer.
Ati huyo
Huyo mwanzo.
Huyo mwanzo, huyo neno sasa alikuwako kwa Mungu.
Amina. Amen.
Aha.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Kupitia kwa huyo neno. Haleluya!
Amen. Yote yalifanyika.
Kila kitu ambacho kinaonekana kilionekana, kilifanyika au kilipata kuumbika kupitia neno.
Amen.
Customer. Kamera hapa.
Oh my.
Amen.
50, karibu customer.
Tukirejea katika, usisome hayo, tukirejea katika Mwanzo mlango wa kwanza, Mungu akasema hebu na kuwe nuru, nayo nuru ikapatikana.
Watoto na kamera hapa, karibu. Watoto na 50, karibu
Yeye wakati ambapo alikuwa amenyamaza bila kunena neno, nuru haikupatikana. Na ni sababu Biblia inakuja na kuambia kupitia hiyo neno basi kila kitu kilipatikana.
kamera hapa, karibu customer.
Tuendelee.
Za watoto na 50, karibu customer.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Kila kitu ambacho tunaona siku ya leo ni kupitia neno kiliweza kupatikana.
Amen. Wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Pasipo yeye neno ambaye ni Mungu, hakuna kitu kilifanyika. Endelee.
Hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima.
Ndani ya huyo neno kulikuwa na uzima, there was life.
Amen. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
And that life was the light to men.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh my.
Oh Lord.
In the world there was life.
Amen.
And that life was the light that lightened every man in the world.
Kamera hapa, karibu customer.
Sasa ruka kidogo, twende mstari wa 14.
Amen. 14 yasema hivi: naye neno alifanyika mwili,
Haleluya. Semaji. Sasa sikiza, naye huyo neno alifanyika mwili
akakaa kwetu,
akakaa kwetu,
nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Moja kidogo, rudia tena hapo.
Amen.
Utukufu kama,
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Sasa sikizeni, wapatie siri.
Amen.
Biblia haisemi alikuwa mwana.
Kamera hapa, karibu customer.
Haleluya.
Amen.
Lakini anasema utukufu wake Oh, aliyojitwalia wakati alifanyika Mungu, alichukua mwili huo utukufu.
Utukufu kama. Amen. Oh my. Aha.
When the word became flesh, ikapata utukufu.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Hey, ikavaa utukufu, na huu utukufu ukaitwa mwana wa Mungu.
Karibu customer.
Wa Baba pekee.
Yeye alikuwa nani? Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini siku moja aliona inafaa aje kwa ili akafanyike kuwa Mwokozi, that he may become a savior. Praise be to God. Kwa hivyo ni nini alifanya? Akaumba mwili akaingia ndani yake neno.
Watoto na 50, karibu.
Haleluya! Mungu aliyeumba mbingu na nchi akaingia ndani ya mwili
Hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
na akaitwa nani? Akaitwa mwana wa Adamu,
Karibu customer. Kamera.
kwa maana alikuwa Mungu katika mwili. Haleluya!
Amina.
Glory be to God.
Hallelujah.
Hapa, karibu customer.
Tusome maandiko Wakolosai, Kolosi mlango wa pili.
50, karibu customer. Kamera hapa. Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50. Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Mimi nimekuja kuondoa utatu ndani ya makanisa yenu, ndani yako, kwa maana hakuna kitu kama utatu.
Nguo za watoto na 50.
Amen.
Ni Mungu mmoja akijidhihirisha katika ofisi tatu. The same God, one God.
Customer. Kamera hapa, karibu.
Umefika pale?
Nguo za watoto
Hebu tusome kwa mstari wa 15, hebu tusome mstari wa 15 kama sikosei.
Wakolosai 2:15.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Semaje?
Akiisha kuzivua enzi.
Wacha. Soma 17.
17. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
Wakolosai.
Wakolosai.
Nguo za watoto na 50, karibu.
Hebu kidogo tukaangalie katika hayo maandiko.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Colossians.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Mlango wa pili.
Kamera hapa, karibu customer.
Oh my, hallelujah.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Tatu. Wakolosai.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Wewe sina Biblia yangu kwa hivyo nielewe.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Wakolosai 3:15.
Kamera hapa, karibu customer.
3:15.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
No.
Kamera hapa, karibu customer.
Not that one.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Twende mbili.
Kamera hapa, karibu customer.
Mahali ambapo inasema he is the image of the invisible God.
50, karibu customer. Kamera hapa.
Aha, ngoja kidogo.
Na 50,
Amen.
I think tuko hapo.
karibu customer.
Aha.
Customer. Kamera hapa, karibu customer.
Colossians.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu
Kolosai.
Haleluya.
Amen.
karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Tusome anzia 8.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Wakolosai 2 anzia 8.
Watoto na 50, customer. Kamera hapa, karibu customer.
Nasomeka hivi: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya mwanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Karibu customer. Kamera hapa, karibu kamera hapa, karibu customer. Kamera hapa, karibu
Aha.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Kwa hivyo katika ndani ya huyu Yesu ndipo all the godly head bodily,
Yeye. Amen.
Watoto na 50,
all the fullness of Godhead bodily.
kamera hapa,
Amen.
Kwa hivyo uungu wote unapatikana ndani ya Yesu Kristo.
Unakaa. Haleluya.
Samahani, katika Kolosai mlango wa kwanza mstari wa 15.
karibu customer. Kamera hapa,
Pengine yes, 15 ndipo nilikuwa nataka tusome.
karibu customer. Kamera hapa. Watoto na
Ya kwanza 15.
Hebu tuanze 12.
karibu customer. Kamera watoto na
Sikiza haya maandiko.
Sema hivi: mkishukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
kamera hapa. Karibu customer.
Nataka uelewe lugha ya Biblia.
Na 50, karibu customer. Kamera
Wakati ambapo inasema Baba,
watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu
usianze kuchukua hiyo ukasema si umesikia kuna Baba.
kamera hapa, karibu customer.
Tafadhali zingatia ukaelewe.
Kamera hapa, karibu customer.
Tafadhali kuwa mtulivu, maandiko itakwambia.
Karibu customer. Watoto na 50, karibu kamera hapa, karibu customer.
Ehe, tukimshukuru Baba.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu
Mkishukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
watoto
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Sasa huyu mwana ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mfano.
Ni mfano.
karibu
Samahani, hebu nitumie lugha sahihi. Ndiye sura.
karibu customer.
He is the image.
50, karibu customer.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Of the invisible God. Yeye ndiye. Ukitaka kuona Mungu, angalia Yesu.
Karibu customer.
Haleluya. Haisemi mwanadamu ndiye sura.
Watoto na 50, karibu customer.
Biblia inasema huyo Yesu Kristo ndiye sura. Haleluya. Ehe. Verse 15.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ehe. Nisameheni hapo nitasoma kwa Kiingereza.
Watoto na 50, karibu
Biblia yangu haisemi. Sikiza, hebu tujaribu kuieleza na Kiswahili nini tukisoma. Inasema hivi: Who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature.
karibu customer. Kamera hapa. Watoto na 50, karibu customer.
Yeye ndiye sura.
Watoto na 50, kamera hapa.
The image, it is the ni sura.
Karibu customer. Kamera.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Sura.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
If you want to see God, look Jesus.
50, karibu customer.
That is God expressed in a man.
Na 50,
Oh, hallelujah. Na ni sababu katika mstari wa pili, katika mlango wa pili, mstari wa 9 imesema ndani ya Yesu ndiko kunaishi uungu.
watoto na 50,
Oh my.
Amen.
Uungu wote katika mwili.
Amen.
watoto na 50, karibu customer.
Kwa hivyo, who is Jesus? Jesus is God in flesh.
Karibu customer. Kamera.
Na Biblia yetu imetuambia kwamba hakuna Mungu wawili, hakuna Mungu watatu, kuna Mungu mmoja.
Watoto na
So the Lord Jesus,
watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu
hallelujah, it is the same God that created heaven and earth, being expressed in a human body, akionyeshana
Amen. Lord. Amen.
watoto na
ndani ya mwili wa mwanadamu, ili kwamba tukaweze kumguza. Haleluya.
Amina.
Ili kwamba tukaweze kujionea yeye.
watoto hapa, karibu
Haleluya.
Amen.
Ili kwamba afe msalabani, ili kwamba aitwe Mwokozi.
Hallelujah. Amen.
watoto na
Na ndio sababu Mungu akasema, I am the Savior, mimi ni Mwokozi.
watoto na 50,
Yet we know the Lord Jesus Christ is God the Savior.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Ndiye Mungu Mwokozi.
50, karibu customer. Kamera hapa.
Lakini Mungu katika Agano la Kale ambaye tunamuita Yehova, ambaye mnamuita Yahweh, ashatuambia mimi ni mimi Mwokozi.
Nguo za watoto kamera hapa. Nguo za watoto na 50, karibu nguo za watoto
Na sasa Yesu tumeambiwa kwamba huyo ni Mungu au ni utimilifu wa Mungu kimwili, utimilifu wa kiungu ndani ya mwili.
hapa, karibu nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa. Karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na kamera hapa, karibu customer.
Kutuambia Yesu na Mungu ni kitu moja.
Nguo za watoto karibu customer.
Twende katika maandiko.
Kamera hapa.
Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 14.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Yohana 14
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
mstari wa
Nguo za watoto
Umefika pale? Yohana 14.
kamera hapa, karibu customer.
Yohana 14
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Naamini tunapitia Biblia. Mimi nimewaambia swali yote ya kimaandiko iko na jibu ya kimaandiko.
mstari wa
Kile chote ambacho mmesikia tukihubiri, tunahubiri kile ambacho tunajua kiko katika maandiko.
Kamera hapa, watoto na 50, kamera hapa.
mstari wa 5.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Soma mstari wa 6.
Kamera hapa, karibu customer. Na 50, karibu customer.
6 kuanzia 6.
Kamera hapa, karibu watoto na 50,
Kidogo tusamahani. Nataka tuanze mstari wa kwanza.
customer.
Amen.
Haleluya! Kwa maana mimi napenda Biblia.
Customer. Kamera hapa.
Yohana, Injili ya Yohana.
Nguo za watoto na 50,
Wengine walisema tunasoma Biblia katika Agano la Kale peke yake.
customer. Kamera hapa.
Leo nataka kutupitia katika Agano Jipya.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Hallelujah.
Kwa maana Yesu ni mtimilifu.
Nguo za watoto kamera hapa.
Lazima tusome, na mimi naamini Biblia kutoka mwanzo hadi Ufunuo, nikiamini neno la Mungu.
Kamera hapa. Nguo za watoto
Amen.
Soma na Yohana 14 mstari kuanzia mstari wa kwanza. Inasemaje?
Nasema hivi,
Inasemaje?
nguo za watoto kamera hapa.
msifadhaike mioyoni,
Msifadhaike mioyoni mwenu.
50, karibu customer. Kamera hapa.
mwamini Mungu,
Mnaamini Mungu?
niamini na mimi.
Basi niaminini mimi.
Nguo za watoto na
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia, kwa maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Hasa ni sasa kwa Baba.
Amen.
customer.
Nataka uelewe lugha ya Biblia.
Hallelujah.
Sasa nasema nimeenda kwa Baba kuandalia, lakini sasa nasema nikishamaliza nitawakaribisha kwangu.
Nguo za watoto
Ehe, tuendelee.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Ehe. Ehe. Ili nilipo mimi nanyi muwepo,
Nami nitaendako mwaijua njia.
nami niendako nyinyi mwajua njia.
Tomaso akamwambia Bwana,
Tomaso akamwambia Bwana,
sisi hatujui uendako,
sisi hatujui uendako,
nasi twaijuaje njia?
nasi twaijuaje njia kama hata hatujui kwenye unaenda? Ehe.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mimi ndimi njia
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba yangu bila njia mimi. Ehe.
za watoto na
Kama mngalijua mimi,
Kama mungenilijua,
mungalijua na Baba.
basi Baba mungemjua.
50, karibu customer.
Tangu sasa mnajua tena mmemuona.
Sasa sikiza sasa Yesu anasema, na kutoka sasa mumemjua Baba, na zaidi ya yote mumemuona.
Amen.
Kwa hivyo Yesu amekaa na hawa watu akiwa amefichwa, wala hao watu hawajui wanatembea na Baba.
Amen. Oh my.
Haleluya!
Amen.
Wewe sikiza, nataka ukapate kuelewa.
Yes, sir.
Oh, you mean tumekaa na wewe wakati wote, tumekula na wewe matunda. Oh, tumekuwa na wewe ukihubiri, ukituambia mambo ya Baba.
Kamera hapa, karibu
Haleluya!
Amina.
Kumbe Baba ni wewe.
karibu customer.
Glory be to God.
Nguo za watoto
Amen.
Haleluya.
Amen.
kamera hapa,
Tuendelee.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Aha. Mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji Kwa Baba ila njia ni ya mimi.
Mtu haendi kwa Baba ila kunipitia. Tuendelee.
Kama mngalijua mimi,
Kama mngenilijua,
mngalijua na Baba.
basi hakika mngemjua Baba.
Tangu sasa mnamjua
Na kutoka sasa mnamjua Endelea.
na tena mmemuona.
Na zaidi ya yote mumemuona.
Filipo akamwambia,
Sasa sikiza, kuna maswali.
Amen. Amen.
Kwa maana wakati mwingine mambo yameongewa haraka haraka, wengine hawajaweza kufahamu Yesu amesemaje. Kuna swali Filipo. Oh, namshukuru Mungu kwa ajili ya Filipo.
Amen.
Filipo akamwambia Yesu, akamwambiaje?
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Filipo akamwambia, Bwana, wacha stori mingi, tuonyeshe Baba na hiyo itatutosha.
Kamera hapa, karibu customer.
Huyu ni Filipo.
Nguo za watoto na 50,
I like the sincerity, unyoofu wa moyo wa Filipo.
Amen.
Karibu customer, kamera hapa, karibu.
Philip was very sincere.
Karibu customer, customer.
Wewe, mafunzo yamekuwa magumu, si yenye ambayo amekuwa amezoea kufunzwa ya kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana. Yesu sasa ameanza kuja akasema huyo Baba ni mimi. Sasa Filipo ameacha hiyo story mingi. Wewe tuambie wa story, wacha story mingi, tuonyeshe Baba.
Onyeshe Baba. Amen.
We want to see Jesus. We want to see Father. We want to see Jehovah ambaye aliongoza wana wa Israeli. Tunataka kumuona, hatutaki story mingi, tunataka kumuona sisi na macho yetu hivi.
Nguo za watoto na 50, karibu customer, kamera hapa,
Ehe, na Yesu akajibu akasema nini?
kamera hapa, karibu.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Filipo,
mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote.
Karibu customer, kamera hapa, karibu customer.
My.
ngoja kidogo.
Nguo za watoto na 50,
Amen.
Filipo ameuliza stori za Yesu au ameuliza stori za Baba?
Za Baba.
Ameuliza stori za Baba, lakini Yesu ameanza kumjibu, na jibu ya Yesu imekuwa kidogo ni kama kuna mama ambayo inaleta taharuki kidogo. Ameanza kuongea mambo yake, amesema, akasema nini? Akasema mimi
Mimi nimekuwapo pamoja nanyi. Sorry, sorry.
Nguo za watoto na 50,
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Filipo,
mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote,
mimi nimekuwa pamoja na nyinyi siku hizi zote,
karibu customer.
wewe usinijue Filipo?
na wewe Filipo bado haujanitambua mimi ni nani.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aliyeniona mimi amemuona Baba. Ngoja kidogo wewe.
Amen.
Wewe uko na Mungu wako ambaye anaitwa Baba.
Nguo za watoto na
Wewe uko na Mungu wako ambaye anaitwa Mwana. Amekuja ikafanyika ni kitu moja.
kamera hapa, karibu customer.
One thing.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Ndio.
Kamera hapa, karibu customer.
Sasa utatu umeanza sasa umebaki ukiwa wawili.
Nguo za watoto na
Kwa sababu the Father and the Son is one.
nguo za watoto
Hey, unataka tuendelee? Si kuna maandiko hayo inasema kwamba mimi na Baba, I and the Father are one.
kamera hapa, karibu customer.
Wacha kusoma Biblia kama novel.
Karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu
Ili gharimu watu wamejazwa na Roho Mtakatifu wa kuandikia Biblia.
kamera hapa, karibu customer.
Kwa hivyo pia itagharimu Roho Mtakatifu ili uweze kuelewa Biblia.
Amen.
Karibu customer. Kamera hapa,
Watu wanaenda chuo cha kithiolojia, wanasoma mambo ya kiungu, wanakuja kutuambia kuna Mungu watatu na anajifunua ndani ya mmoja, kwa maana hawakungojea Roho Mtakatifu.
karibu customer. Kamera karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Customer, kamera hapa, kamera hapa, karibu customer.
Haleluya!
Amen.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Kama wangemngojea Roho Mtakatifu wangejua vyema kuliko vile wanavyokiri.
Na 50, karibu watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu
Glory be to God.
nguo za watoto na 50, karibu customer.
Amen. Amen.
Kamera hapa, karibu customer.
Twende katika maandiko.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa,
Nataka kumdhihirishia Roho Mtakatifu ndiye nani.
customer. Kamera hapa, karibu
Mathayo, kitabu cha Mathayo, mlango ni wa kwanza.
50, karibu hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50,
Nataka uelewe hii ni siri kuu. Mambo ya kiungu ni siri kuu, sio kile ambacho unaenda unasoma theolojia unakuja kutuambia.
customer. Kamera kamera hapa, karibu customer.
Na kama unaenda kusoma, soma kabisa.
Kamera hapa, karibu customer.
I don't have a problem with that.
Watoto na 50, karibu customer.
I am only responsible.
Of the Bible.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Nimesema tunasoma kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza mstari, oh my.
Karibu customer. Nguo za watoto na
Hii ningetamani tusome na Biblia ya Kiingereza.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Nisomee na Biblia ya Kiingereza. Matthew.
Customer, kamera hapa.
Kiswahili kuna mahali najua inakuwa imetoa mambo.
Karibu customer. Kamera.
Matthew chapter 1 verse 18.
Watoto na 50, karibu customer.
Matthew, naamini kwamba unanifuata.
Watoto na 50, karibu.
Mi kazi yangu tu ni kuambia hii mambo yote. Na sasa inanisaidia nini?
Watoto na 50, karibu customer.
Hauwezi ukamwabudu Mungu usiyemjua.
Nguo za watoto na 50.
Lazima kwanza umjue, ndivyo ujue njia ya kumwendea.
Nguo za watoto na 50, karibu.
Sasa wewe wacha mambo mingi, na ni sababu tuko na shida.
Kamera hapa, karibu. Nguo za watoto na
Tarehe 25 mwezi wa Disemba ni wakati ambapo kuna usherati mwingi sana.
Nguo za watoto na Nguo za watoto.
Wanawake wengi ambao wameolewa wanaenda kulala na wanaume wa wenyewe. Wazee ambao wameoa wanaenda kulala na wanawake wa wenyewe. Usherati, na mnasema kwamba ni siku ya Yesu kuzaliwa.
Nguo za watoto na
Kwa maana hata mjui huyu Mungu vizuri, na ni sababu leo nimekuja hapa katika jina la Yesu Kristo ni kuonyesha ukweli wa huyu Mungu, nikuambie yule aliyezaliwa sio huyu Yesu ambaye tunanena kuhusu hiyo siku.
kamera hapa, karibu customer. Kamera hapa. 50, karibu customer.
I have come to tell you the truth. Soma maandiko tusikie Yesu alikuwa mtoto wa nani.
Matthew chapter 1 18.
Verse 18. Yes.
Now the birth of Jesus Christ was on this wise.
Now, sasa sikiza, sasa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa jinsi hii.
When as his mother Mary was espoused to Joseph,
Wakati mama yake alikuwa ameulizwa au ameanza kuchumbiwa na nani? Na Yusufu.
Before they came together,
Kabla waanze kuishi, ngoja kidogo.
Amen.
Kwa hivyo alikuwa ameulizwa, lakini hawakuishi pamoja. Lakini siku ya leo usherati umeingia makanisani, watu wanaonana kingono kabla waone. Tuendelee.
She was found with child of the Holy Ghost.
Karibu customer. Kamera hapa.
Alipatikana na mwana wa Roho Mtakatifu. Sikiza wewe, mwana alikuwa nani?
Roho Mtakatifu.
Wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu alikuwa mwana wa nani?
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Nataka tuseme vile maandiko inasema. Yesu alikuwa mwana wa nani?
Roho.
Alikuwa mwana wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo tuendelee. Pengine nitakuwa nimekosea kidogo. Tuendelee. Tusikie kama atajirudia. Huyu ni malaika.
Then Joseph, her husband, being a just man and not willing to make her a public example, was minded to put her away privily. But while he thought,
Na Yusufu akiwa mtu mwenye haki alitamani kumutaliki bibie, haleluya, Mariamu na njia ya siri, kisirisiri.
Amen.
Lakini
But while he thought on these things,
lakini alipokuwa anawazia vile atamtaliki,
behold, the angel of the Lord appeared unto him
huo huo wakati yule malaika wa Mungu akamtokea katika ndoto akisema,
in a dream, saying, Joseph, thou son of David,
Yusufu mwana wa Daudi,
fear not to take unto thee Mary thy wife,
usiogope kujichukulia Mariamu bibi mkeo,
for that which is conceived in her
kwa ajili hiyo mimba yake
is of the Holy Ghost.
ni ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa wewe ndio kuuliza swali, mtu acha wewe Weteithie, Yesu alikuwa mwana wa nani? Biblia yangu imeniambia mimba ya Mariamu ilikuwa Roho Mtakatifu.
Holy Ghost. Amen.
Nguo za watoto na
Na sasa unaona hata Roho Mtakatifu ni Mungu. Uko right. 100% you are right. Yes.
50, karibu customer. Kamera hapa.
Lakini sasa kwa maana amezaa mwana ataitwa Mungu Baba. Kwa hivyo inaturejesha pale pale kutuambia Roho Mtakatifu ndiye Mungu Baba.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu ndiye Mungu Baba.
Hallelujah.
Na huyu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni kitu moja, si watu watatu, si miungu watatu. It is one God akijifunua.
Amen.
Soma maandiko katika kitabu nikimalizia. Nataka tuelewe lugha ya Biblia. Mathayo, soma na Kiingereza, ni Kiswahili. Kiswahili.
Mathayo mlango wa
Kitabu cha Mathayo mlango ni wa 28.
Kamera hapa, karibu customer.
Hii lazima niwaachie nikienda nyumbani.
28 mstari wa 18.
Mstari wa 18. Haleluya, Matthew chapter 28 verse 18. Ndivyo niwaonyeshe kwamba Biblia haiwezi ikajichanganya. Ni nyinyi na makasisi wenu na maaskofu wenu na maakibisho ambao mmechanganyikiwa. Bible cannot contradict itself.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Ni kwa maana wahubiri wengi wamekataa mwongozo wa Roho Mtakatifu,
Nguo za watoto na 50.
wamekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Kamera hapa, karibu.
Soma maandiko haya.
Nasema hivi, nasoma Mathayo Mtakatifu 28:18.
Soma maandiko gani? Yasemaje?
Nasema hivi, Yesu akaja kwao,
Yesu akaja kwao
akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni
akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na hata hapa duniani.
na duniani. Amen.
Kwa hivyo mwenye alimpea hakujibakishia.
Yote.
Haleluya!
Amina.
Mamlaka yote iko sasa mikononi mwa Yesu, kwa maana ameshinda pale msalabani.
Oh my. Amen. Hallelujah.
Ndiyo sababu siku ya leo jina pekee, jina ambalo linaweza kuokoa mwanadamu ni jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Jina pekee ambalo linaweza kumsafisha mwenye dhambi akawa mweupe ni jina la Yesu Kristo.
Glory. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Ndiye amepewa mamlaka mbinguni na hata hapa duniani.
Amen.
Tuendelee.
Watoto na 50, karibu customer. Nguo za watoto na 50,
Basi enendeni.
Sasa baada ya kuambia hivyo akawapatia agizo, enendeni
Amen. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkawafanye mataifa yote, tukianza na Kenya na hata miji, tukianza na mji wa Weteithie, wote wakafanyike kuwa wanafunzi wangu.
Customer. Kamera hapa, karibu
mkabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Kidogo, mkiwabatiza wale ambao wanaamini, mkawabatize
Nguo za watoto na
Amen.
katika jina. Ngoja kidogo, imesema jina au majina?
Kwa jina la Yesu.
Wewe soma Biblia yako. Biblia haisemi katika majina, inasema katika jina, in the name.
Hapana. Amen.
Lakini inapatiana vitu ngapi? Tatu. Jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu.
Jina ni moja.
Kwa hivyo huwezi ukasema hawa ni Mungu watatu.
Amen.
Huyu ni Mungu mmoja aliye na jina moja.
Hallelujah.
Glory be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Huyu ni Mungu mmoja, si Mungu watatu.
Yes, sir. Amen.
Na Yesu alitamani kwanza watambue jina kabla ya kwenda kufanya agizo lake. Sikiza na upate kuelewa, rafiki yangu, hii ni ya maana sana, kwa maana wengi wenu mmebatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
Mmebatizwa katika majina,
Watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
mmebatizwa na watu ambao hawajangojea Roho Mtakatifu,
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
na ndio sababu maisha yako haibadiliki,
Watoto na 50,
na ndio sababu wewe umechanganyikiwa. Wewe mhubiri, sikiza,
customer. Kamera hapa, karibu customer.
unabatiza watu leo katika majina ya miungu watatu,
Kamera hapa, watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu.
kukuambia wewe ni mwabudu wa kinyago bila wewe kuelewa. Without you know it, I don't have a problem with you.
But shida ni moja, haujagojea Roho Mtakatifu. Hebu nisomee tena hapo. Mkawabatize katika jina. Soma hapo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba,
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa sikiza, ni katika jina. Sasa wewe umeambiwa utumie jina, lakini unaenda unaanza kurudia tena, nimekubatiza katika jina la Mwana, la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Je, unabatiza vile ulivyoambiwa? Na ndio sababu I give you challenge, watu wa Weteithie, nionyeshe mtu mmoja katika Biblia mzima aliyebatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. In the whole Bible. Baada ya mitume kupokea Roho Mtakatifu, wote walibatizana katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kukuambia huyu Yesu, haleluya. Turudi mstari wa 18. Amesema amepewa nguvu na mamlaka. Mstari wa 18.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Nawaambieni, nimepewa mamlaka yote
mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani.
Amen.
Na mahali pengine akasema kwa jina langu, haleluya, chochote mtakachoomba Baba kwa jina langu mimi nitampa. Hakusema Baba atawapa. Kukuambia Baba na yeye ni kitu moja. Na ndio sababu katika Biblia mzima hakuna mtu aliyebatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kama ulibatizwa hivyo, basi leo I want to declare that your baptism was not according to the scripture.
Karibu customer, kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, kamera hapa, karibu customer.
Glory be to God. Can I give you some scripture?
Karibu customer, kamera
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ni wa pili mstari wa 37.
watoto na 50, karibu customer,
Hao watu baada ya mitume kupokea Roho Mtakatifu wakashuka wakiwa wanaongea kwa ndimi,
kamera hapa, karibu customer. Watoto na 50, nguo za watoto na 50,
na watu wakaanza kuambia mumelewa. Naye Petero akasimama na akasema, sisi tazameni mkaone, ni saa 3 tu asubuhi, sisi hatujalewa.
karibu customer, nguo za watoto na 50, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Akasema hiki ndicho kile ambacho nabii Yoeli alichonena,
Nguo za watoto na karibu customer. Nguo za watoto
na akaanza kufunulia maandiko.
karibu customer.
Ikafika mstari wa 36 akawaambia, sikizeni enyi wana wa Israeli, yule Yesu mliyemsulubisha.
Hapa, karibu customer. Hapa, karibu customer.
Uko pale, tusome
Nguo za watoto na 50,
Matendo ya Mitume mlango wa
mlango wa pili mstari wa 36.
2.
nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Ni vyema mkasikia kutoka kwa Biblia.
Nasema hivi,
Yasemaje?
Kamera hapa, karibu
basi nyumba yote ya Israeli na wajue
Basi nyumba yote ya Israeli wajue
yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo tuliyemsulubisha
yakini kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo nyinyi mliyemsulubisha
kuwa Bwana na Kristo.
kuwa Bwana na Kristo.
Amen.
Ngoja kidogo, yale maandiko tuliyosoma ya kwanza. Haleluya. Katika kitabu cha Isaia, usiende pale, wacha. Katika kitabu cha Isaia 45 kuanzia 21 ilisema kwamba huyo Mungu ndiye Bwana peke yake.
Amen.
He is the only Lord. Sasa hapa tena maandiko imekuja ikasema huyo Mungu amemfanya Yesu kuwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sasa yawezekanaje kukawa na Bwana wawili?
Nguo za watoto na 50,
Baada ya kumsulubisha anaitwa Bwana.
nguo za watoto na customer, kamera hapa,
He is Lord. Na ndio sababu tukasema ya kwamba every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord.
customer, kamera hapa, karibu customer, kamera customer. Nguo
for the glory of the Father.
Kamera hapa, karibu customer.
Watu waliposikia vile,
Waliposikia haya,
nao watu waliposikia hayo
wakachomwa mioyo yao,
wakachomwa mioyoni mwao, wakamwambia Petero pamoja na mitume wengine, je, tutendeje ndugu zetu?
wakamwambia Petro pamoja na mitume wengine, twendeje ndugu zetu? Amen. Petro akawaambia,
Petero akawajibu akawaambia,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Sijui kama unasikia wewe. Wewe uliambiwa kwanza uende katika darasa ya kithiolojia,
Nguo za watoto na 50,
theology by extension, ili kwamba ufanyike mshirika wa kanisa la Anglikana, la PCA, la whatsoever. Paulo hakuhufunza hayo mambo. Petero aliyepewa funguo hakusema watu waende darasani.
Nguo za watoto na 50, karibu.
Hayo ni mafunzo ya kishetani.
Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Hakusema watu wakaenda wakaseme kirira no nginya wagekirira.
50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Hakuna kitu kama hiyo katika Biblia. Hiyo sio imani ya Ukristo.
Karibu customer.
Aliwapatia njia baada ya kuwa wamesikia neno,
Karibu customer. Nguo za watoto na hapa, karibu customer.
akawaambia tubuni.
Nguo za watoto na 50.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu. Wewe sikiza, kila mmoja akatubu.
Karibu customer. Kamera hapa.
Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kutubu.
Amen.
Sasa nataka kuuliza, mtoto anaweza kweli kutubu?
Kamera hapa, karibu. Watoto na 50, karibu customer.
Mtoto wa miaka 2 ni makosa gani ambayo anajua amefanya?
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto na 50, karibu customer. Kamera hapa, karibu customer.
Kwa hivyo ubatizo wa watoto mafunzo ya Ibilisi.
Nguo za watoto na 50, karibu customer.
Kwa maana kabla ubatizwe lazima utubu.
Na 50, karibu customer.
Na sikiza nikwambie, si wazazi wenyu watubu kwa niaba yenu.
Karibu customer. Kamera.
In the Bible hakuna mafunzo kama hayo.
Customer. Kamera hapa, karibu.
Kama ulibatizwa ukiwa na masiku, wewe haujaibatizwa, ulifanyiwa itikadi ya kanisa.
Kamera hapa.
Kwa maneno mengine, uchawi wa kanisa, kwa maana haiko kulingana na maandiko. No one in the whole Bible aliyebatizwa akiwa mtoto mdogo.
Karibu customer.
Oh my God.
Karibu customer. Kamera hapa.
Sina shida na wewe, sina shida na kanisa lako. Mimi nimekwambia nakuja hapa kwa njia moja, nikwambie kile ambacho kimeandikwa, na ni sababu kila neno ninayonena nawasomea Biblia zenu. Oh my.
Kamera hapa, karibu customer. Nguo za watoto.
Nawasomea because I am a Christian, and a Christian is a believer of the Bible. Don't become a believer of the church. Kanisa umeamini sana. Nani aliyekukufia? Ni huyo padri wako. Nani aliyekukufia? Ni huyo askofu wako. Nani aliyekukufia? Ni cathedral yako. You really fear. Unaogopa sana kwa maana anakuja na magari makubwa. I was not given up. Sikupatiwa roho ya uoga. I need to tell you the truth. Na ndio sababu Yesu siku moja akachukua viboko, bokora, akawachapa wale watu waliokuwa wanafanya masoko makanisani, kama vile leo mnafanya masoko makanisani, mkifanya wizi, pesa zote zinaokotwa zinapelekwa huko, za ufisadi zinapelekwa makanisani. Kuku ya shilingi 200 inauzwa 10,000. Wizi kanisani. I am here to tell you the truth. You shall know the truth, and the truth shall set you free.
Amen.
The Bible says, if you want to be saved, you must repent. Lazima utubu. Lazima kwanza, na ndipo utubu lazima utambue wewe ni mwenye dhambi. Ukishatambua unatubu. Oh, you confess your sin. Unakiri dhambi zako. Unalilia Bwana, Bwana, ningetamani ukachukue maisha yangu na ukaifanye kuwa kulingana na mapenzi yako. Mimi ni mwenye dhambi, nilikuja duniani nikiongea uongo, nilizaliwa katika dhambi, nimetambua mimi ni mwenye dhambi.
Baada ya kutubu wanaambiwa aje? Baada ya kutubu mkapata kubatizwa.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina lake Yesu Kristo.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Mungu, oh my, katika jina la Baba, katika jina la Roho Mtakatifu, oh, katika jina la Mwana.
Yesu. Amen. Mwokozi.
Hilo ni jina lipi? Ni jina Bwana Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sasa huyu ni Petero aliyekuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, amekuja akamwambia kwamba jina la Baba, jina la Mwana, jina la Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu Kristo.
Amen. Glory. Amen.
Na ndio sababu kama hujaibatizwa na ubatizo kama Petero, ndiye aliyepewa funguo. Ubatizo wa kwanza ndiye aliyefanya the first baptism baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, alibatiza katika jina la Yesu Kristo. Hakuna hata mmoja aliyebatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. No, wala akabatizwa katika Biblia. Hayo mafunzo ukitaka kuyajua ukuje uniulize, nitakwambia pia ilianzia wapi. Mafunzo ya utatu nitakwambia mahali ilianzia, na haikuwa hivyo pale mwanzo. Oh, glory be to God. Na wakabatizwa watu 3,000. Oh! Ndugu yangu ambaye anaitwa Filipo akiongozwa na Roho Mtakatifu akachongelea kwa yule towashi, the Ethiopian eunuch, na akampata akisoma nyaraka ya Isaia, na Roho wa Mungu akamwongoza Filipo akamwambia songea katika hiyo gari la farasi, chariot, na akapata akisoma, akamuuliza mzee, unaelewa hayo mambo unayosoma? Akamwambia nawezaje kufahamu kama sijafunuliwa? Naye Filipo akaanza kumfunulia, akamhubiria Yesu. Soma Biblia yako vizuri. Hakumhubiria kuhusu kanisa lao, alimhubiria Yesu. Na mhubiri wa kweli ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu atakuhubiria Yesu. Na baada ya towashi kuliona na kuamini, akaingizwa ndani ya maji mengi na akabatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. In the name of the Lord Jesus Christ. Kwa nini? Kwa ajili ya ondoleo la dhambi. For the remission of his sin.
Mpate ondoleo la dhambi zenyu.
Kwa hivyo kwa nini tunabatiza katika jina la Yesu Kristo? Ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kama ulibatizwa kwa jina lingine, dhambi yako bado haijaiondolewa. Dhambi yako bado haijaiondolewa. Na ndio sababu unapaswa kurudiwa tena kubatizwa. Oh my. Matendo ya Mitume 19. Kuna wale wanafunzi wa Yohana waliokuwa wamebatizwa na ubatizo wa Yohana, wakaulizwa, je, ulimpokea Roho Mtakatifu tangu ulipoamini? Naye akasema, nao akasema, hata kusikia mambo ya Roho Mtakatifu hatukusikia. Swali ikawa, kwani mlibatizwa na ubatizo wa aina gani? Wakasema, tulibatizwa na ubatizo ule wa Yohana. Nao mitume wakawaambia, sikizeni, ubatizo wa Yohana ulikuwa toba na kwa ajili ya kumkubali atakayekuja, na huwezi kukupatia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wote wakarudishwa katika maji Wakabatizwa katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na sasa leo tunayoishi, kama ulibatizwa na ubatizo mwingine, kuna njia unaweza kubatizwa mara ya pili katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akitujalia siku ya kesho tutaweza kuendelea. Na kama kuna swali, njoo ukaniulize. I am free. Nimejifunua, njoo ukaulize swali. Na ndio sababu siku ya leo nataka kuambia, ukisikia sauti ya Mungu, wacha kufanya moyo wako kuwa mgumu. Kama kuna yote yule ambaye hakika ameona hiyo ndio kweli na angetamani kujua zaidi akanipata, hebu na tukaweze kuomba tunapomalizia. Mungu Baba wetu uishie jana leo hata milele, twasema asante kwa wema na fadhili zako, kujua kwamba wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Umetenda mambo makuu tena ya ajabu, umetamalaki Bwana. Asante kwa rehema na fadhili zako Bwana. Asante kwa maana umetenda. Asante kwa kunena nasi. Tuomba Bwana ukaongoze, ukabariki kila mmoja ambaye aliyo hapa Bwana, anayesikia hii sauti katika jina la Yesu Kristo. Biashara ambazo zimetuzingira Bwana, tunaomba Bwana ukazibariki. Tusaidie Bwana kuamini neno lako peke yake katika jina takatifu la Yesu Kristo. Asante kwa kila jambo. Tunaomba neema ya safari, tunaomba nguvu zako, tunaomba baraka zako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tuonane siku ya kesho. Kama kuna swali lolote, tuko hapa siku ya kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. God bless you. Hadi tuonane. Nawapenda sana watu wa Weteithie. God bless you. Kama kuna swali tafadhali usikae hivyo. Tafadhali uliza. Mungu amekuletea neema. Neema umepewa. Neema bure na baraka imepeanwa kwa yeyote ambaye anataka. Mungu akawabariki sana. God bless you. Siku ya kesho tuko hapa kuanzia saa 10:30 hadi saa 12:30. Tafadhali njoo ukaweze kuwa pamoja. Kama ungetamani kuja mahali tutashiriki, pia utatuona, tutakwambia. Mungu akubariki sana. God bless you. Shalom. Hey.